Ilisemekana anafananishwa na Harmonize, kwa baada ya Harmonize na nini yeye akajiita Harmorapa. Maybe tunaweza tukasema ni mfanano na ujamaa pia, kwa sababu amefanana na Diamond, mwisho wa siku pia anakuja kujiita Diamond Rapper. Mimi nataka kufahamu Harmorapa baada ya watu kumuunga mkono na nini vitu kama hivyo, akafahamika na mziki wake ukafahamika, watu wakamfahamu, toa nyimbo kali na nini, maki watu waliweka nguvu nyingi kwake yeye, lakini Harmorapa inasemekana sijui, lakini amekuja kuzinguana na mabosi zake. Watu wanaweza kawekeza nguvu nyingi kwako wewe, ushanielewa?
Yeme.
Ya, mwisho wa siku mnakuja mnazingua. Shida inakuwa nini? Au baada ya kufika matawi fulani unaona sasa hivi ngoja niachane na huyu mtu aliyenipush kufika hatua hii.
Mimi naweza nikasema kwamba kutokujielewa kwamba wewe unafanya nini.
Yep.
Kwa sababu mimi nikiangalia safari yangu ya muziki nimeanza kitambo sana. Alafu mimi sitegemei muziki wa kusema natafuta kiki, unajua eh?
Yeah.
Kama kiki zinakuja tu zenyewe bro. Alafu mwisho wa siku unakuja kuonekana unafanya kitu gani. Lakini mimi kwa binafsi yangu, mimi napenda muziki alafu muziki ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo mimi sifanyi sanaa ya maonyesho, aidha sanaa ya maigizo. Mimi nataka nifanye kazi. Na kama mtu akihitaji kuinvest kwangu, hawezi kujutia pesa yake ambayo ana invest kwangu. Atapata matunda mengi zaidi, atanufaika na atajuta kwamba da, hivi kwa nini sijamjua mapema Mabokela K Diamond Rapper, unajua?
Diamond. Yeah.
Kwa kitu ambacho naweza nikazungumzia kwamba watu wenye uwezo, wenye pesa zao, naomba waweze kuinvest kwangu. Mimi ni mtu ambaye na uwezo.
Ngoja tuwakaribishe pia. Kama alimshindwa Harmorapa, anaitwa Irene Sabuka. Kama amemshindwa Harmorapa basi kuna Diamond Rapper pia hapa.
Yeah, ni
Kwa anaweza ukamuunga mkono pia. Jamaa anafikiri kama anavyoongea hapo, unavyomsikia, unaweza ukamuunga mkono ukaweka nguvu yako hapo, mwisho wa siku mkafanya kazi. Nini matarajio yako? Ulitarajia nini kwenye mziki kabla hujafanya mziki? Na najua mtu atakuwa anafikiria kwamba nitafanya labda nikifanya mziki nitakuwa labda hivi, maisha yangu yatakuwa hivi. Wewe ulitarajia nini kwenye mziki alafu umekuta kitu kipo tofauti na matarajio yako?
matarajio yangu kwanza ilikuwa ni kwamba niweze kutoka kwa wakati, kwa sababu yeah, of course bado sijatoboa.
Lakini hujatoka mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo malengo makubwa bado naamini kwamba one day yes, iweza kuwa ninapoongea na wewe leo hii labda ndo tusu langu ndo ile hapa, si ndio? Lakini malengo yangu makubwa kwamba niweze kusikika kitaifa na kimataifa. Hakuna msanii au mwanamuziki ambaye ana malengo madogo au ana malengo mafupi. Kila mwanamuziki ana malengo makubwa. Ukimuuliza una ndoto gani, atakueleza na ndoto kubwa, unajua? Kwa hiyo matarajio yangu mimi ilikuwa ni kwanza niweze kutoka, niweze kusikika, pia niweze kutumia fursa ambazo zinakuwa zinapatikana kwa wakati ambao unapostahili kufanya kitu kizuri. Of course naweza kuinvest pia. Maka mimi napenda sana sanaa kwa ujumla. Napenda sana kusupport wasanii wenzangu ambao wapo upcoming, ambao wanahitaji kutoboa. Maana naamini huku nyuma kuna watu wengi wana uwezo mzuri.
Mimi nilikuwa nasikia sana kwamba kuna Diamond, kuna Diamond, kuna Diamond, kuna Diamond, nikaona ngoja nimpigie misele, nipige naye story mbili tatu, au sio huyu Diamond ni nani, au ndio ujio kama wa Harmorapa. Lakini nataka kufahamu ni heshima gani ambayo unapata mtaani kwako, kwa watu wanaokufahamu, ni heshima gani, wanakuchukulia vipi?
Mimi na heshima kubwa sana mtaani kwangu kwa sababu watu ambao wanasupport muziki wangu ni watu ambao kwanza wanaonizunguka afu pia wanaofuatilia wengine. Tukiachana masuala ya Instagram, Facebook, ma WhatsApp huko, si unajua? Ila watu ambao wanaweza kusupport muziki wangu ni watu ambao wangu wa karibu na wanapenda sana ninachokifanya. Wengi wananipa hope, wananipa moyo kwamba Mabokela kaza, Diamond Rapper kaza, one day utakuja kutoboa. Tunaamini the way unachokifanya kitakupush, utafika mbali. Muonekano unao, unajua. Basi unapozidi kunipa hamasa, mimi ndo nazidi kupamba moto kufanya kazi nzuri.
Okay, pamoja. Kwenye swala la muonekano mimi sina ubishi, au sio? Kama hivyo mnaona mwanangu katupia pigo hizi, sijui kazitoa wapi. Oya, hizi pigo mwanangu inakuwaje? Au ni kuna mtu yupo nyuma yako labda, au ni unajisimamia mwenyewe? Maana pigo hizi wasanii wengine hawapigi pigo hizi ambao ni upcoming, ushanielewa?
Hapana.
Nataka au ni kwa vile una muonekano wa Diamond labda, naona macheni cheni nini, vimikoba nini.
Hapana. Unajua iko vipi bro? Unapoishi na watu vizuri na wao pia utaishi nao vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba mtu anayenisapoti namshukuru sana. Mtu anayenivalisha, anayeniogesha na ng'aa, unajua nawaka nini.
Nani anakuvalisha?
Madude kama haya, ukipiga mahesabu unakuta gharama hela nyingi sana. Lakini mtu mmoja aitwa Son Designer.
Sound designer.
Mwanangu wa nguvu sana, anapatikana Tegeta kwa Ndevu pale, ukidrop Tegeta kwa Ndevu fresh mnasomana, unaweza kumfollow Instagram Son Designer, Facebook Son Designer.
Sound designer.
Ni mtu ambaye yuko vizuri sana. Ni mtu ambaye anasupport sana muziki wangu pia na
Okay. Kumbe una duka lako official ambalo linakuvalisha.
yeah, of course ni Son Designer, ni nini wakisha hivi.
Kwa hiyo huwa inakuwa ni kwenye mitoko yako au tu hata ukiwa kwenye ni michongo yako tu ya nyumbani nini?
Unajua kuna mavazi, kuna kodi zile kwamba sio unaingia ofisini au aidha niko mishe au aidha niko home, aidha nataka kutoka kwenye shows hapa na pale, si unajua.
Kodi hizo inakuwaje? Na yeye ndo anahusika.
Japokuwa tujatoboa tuko shows hapa na pale kuweza kujitangaza, unajua.
Huyu ndio mtu anasimamia show. Vitu vyote. Sound design. Bana, respect my brother.
Nimekubali sana sound designer kweli, mshikaji anang'aa, vitu kama hivi sio vya kawaida.
Yeah.
Kwa upcoming sio kawaida kabisa. Umetisha sana. Tumepata msiba mkubwa sana hapa juzi kati. Na maanisha ni mtu ambaye alikuwa support sana wasanii. Ushanielewa, wasanii wachanga. Wasanii wengi namaanisha wametoka kupitia mgongo wake. Ushanielewa? Nataka kufahamu wewe ilikuwaje upande wako? Maana wewe pia ni msanii, maybe ashaye kukusupport kwa vitu fulani wewe kama Diamond. Maana ukishajiita Diamond bwana, Diamond rapper, fan base yako tayari ni kubwa. Ushanielewa? Nataka kujua hilo.
Unajua bro, msiba umeweza kunigusa sana. Kwa sababu nakumbuka kwamba kipindi nimeanza muziki 2004 kwenda 2005